Uwezo wa kustahimili siku unapopitana na majaribu. Lakini pia ujenge tabia njema kwenye maisha yako binafsi, uaminifu wako mwenyewe binafsi, maisha yako binafsi, ujenge tabia njema maisha yako binafsi. Maeneo mbalimbali unatakiwa ujijengee tabia njema. Lakini pia maisha ya nyumbani, mwanaume na mwanamke msigombane huko nyumbani, lazima vitu vitangazwe vizuri kwenye ndoa yako, nyumbani kule kwenye familia yako. Lakini maisha ya kijamii na majirani zako, lakini pia maisha ya kielimu, maisha ya kihuduma na maisha ya kifedha, nidhamu kwenye fedha. Mkitaka kufanikiwa pia, watu wa Mungu, lazima ujenge tabia na nidhamu katika maisha ya fedha au katika maeneo ya fedha. La mwisho kabisa, usikubali kumwacha Yesu Kristo kwa shida yoyote ile utakayokutana mbele yako.